Naitwa Mchungaji Raphael Khariki. Naomba ufungue Biblia yako unifuatishe vizuri. Tutaanza na Marko sura ya 6. Marko sura ya 6. Nitaanza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Tutafungua Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 17, 19 sawa. Lakini pia tutasoma Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 7. Maandiko hayo yaweke vizuri, yaweke vizuri sana. Marko sura ya 6. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia walishangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simon? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yohana ile sura ya 14. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza taishia ule mstari wa 9, nitaishia wa 9. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno nimewaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mungu yabariki maneno yako katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wangu unasema kumjua Yesu ni ufunuo. Kumjua Yesu ni ufunuo. Kumjua Yesu ni ufunuo. Na nimezungumza sana kwa kusema kwamba unaweza ukashangaa kwa nini mimi niko peke yangu. Asiokoke anayenifuata Na hao wengine ambao unasema bado wanagubigubi, utaona kwa nini? Na tukikaa wananiambia umepotea, huna dira, utakwenda jehanamu. Wanamkataa Yesu ingawa tumetoka tumbo moja. Maana yake nini? Kumjua Yesu kuna ufunuo wake. Sema amina kama unanielewa. Yesu amekuwa akitaka kufanya mambo makubwa sana na mtu, na anataka kufanya makubwa sana na mtu, lakini anapishana sana na uelewa wa watu juu yake kwamba yeye ni nani hasa. Hilo ndio limekuwa tatizo kubwa. Nimefanya research hasa kwa watu ambao wanaitwa Wakristo, nikakuta kwamba hawajui nguvu wanayotembea nayo, hawajui nguvu ambayo wanatembea nayo, hawajajua kwa mapana. Wakielewa vizuri kwa mapana, Yesu atatenda mambo makubwa sana, kwa sababu yeye hutumia ufahamu ulioelimika ambao unajua kwamba huyu Yesu ni nani, huyu Yesu ni nani. Anapenda kujifunua kwa namna hiyo. Wengi wanakwepwa na Yesu kwa mambo mbalimbali. Sina haja ya kuja kuingia sana, maana ningelifundisha kwa maana ya kutoa, kwa maana ya kufanya nini, huko kote pengine ningeenda, lakini naomba nilifupishe hili somo, utanielewa vizuri zaidi. Mara nyingine tunalia sana, tunalia sana, na Mungu anaweza akashangaa juu ya kulia kwetu. Anapojaribu kumwangalia yule anayelia, anakuta viwango vile kwa vile anavyotaka haviendani na ufunuo juu ya Yesu ni nani. Kwa hiyo mara nyingine unakuta kwamba Yesu anaamua kupita pembeni, na mara nyingine akikupa kulingana na unavyoomba, kutokana na ufahamu wako ambao bado mdogo, hujaelewa ukuu wake Yesu, anaogopa wewe kupotea, wewe kwenda mbali naye. Kwa hiyo mara nyingine anakupa kidogo kidogo tu, usiweze kwenda sana kwa sababu anakufahamu. Lakini nataka leo upandishe viwango vya kumwelewa Yesu kuwa ni nani, ili wewe kibinafsi upate kumuona kibinafsi, wala sio tu mpaka uje kwa mchungaji. Nataka umuone chumbani, nataka umuone kwenye biashara, nataka umuone kwenye elimu, nataka nimuone, yani umuone kibinafsi mahali popote. Na napenda niseme kwa namna ambavyo ukielewa vizuri, hapa patakuwa na shuhuda ambazo hapatoshi. Kwenye kipindi cha kutoa shukurani kutakuwa na kipindi kikubwa cha watu kutendewa, maana Yesu anatenda leo, anatenda sasa hivi, anatenda huko, anaweka mipango yake inakaa sawa sawa. Naomba useme amina kama unanielewa. Mahali popote nakotembea, kulingana na nilikuwa natafuta Mungu lakini si kwa maarifa. Nilipompata Yesu, mahali popote napomzungumza najua yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, na anaweza kutenda sasa hivi. Na ndivyo unavyotakiwa utembee. Yaani mahali popote ulipo usiwe na mangamngamu. Usiku usiwe na mangamngamu. Unapokuwa unalala unajua nimeomba kwa jina la Yesu, nyumba yangu inazungukwa na malaika wa Bwana. Sema amina, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Imani hii ni imani ambayo ina vita sana, lakini vita vyake ni vizuri kama mtu ataelewa ukuu wa Mungu, ukuu wa Yesu, kama atakuwa na ufunuo huo. Na nataka nikuambie, kama tutaelewana vizuri kwenye somo hili, hakuna atakayeasi wala atakayeshindwa wokovu. Yule anayeshindwa wokovu, mimi sikubaliani na ufunuo juu ya Yesu. Akirudi nyuma, huyo simuelewi. Anaendelea mbele, nasema huyo yuko na Yesu aliye hai. Haleluya! Wangapi tunaelewana?
Maana naweza nikawaka kabla sijaendelea. Sasa naomba niendelee. Nimesema kumjua Yesu ni ufunuo. Yesu ana asili mbili. Ana asili mbili. Ana asili mbili. Andika unayeandika, ana asili mbili. Ana asili mbili. Na hii ndiyo imekuwa ngumu sana katika ufahamu. Asili ya kwanza, Yesu ni mwanadamu 100%. Ni mwanadamu 100%. Alizaliwa na Mariamu. Alizaliwa na Mariamu. Alitembea huku na huko akiwa mwanadamu. Aliona njaa. Tuko pamoja? Ni mwanadamu 100%. 100%. Jambo la pili, asili ya pili, Yesu ni Mungu 100%. 100%. Tuko pamoja? Ni Mungu 100%. Kitu hichi sikukisema kwa mara ya kwanza. Ukisoma, Mungu huwa anafanya tofauti sana. Tofauti sana. Wakati wa Nuhu alimwambia Nuhu, tengeneza safina kwa mti wa mvinje. Kwa mti wa mvinje. Tengeneza safina. Kama tungesema mtu wa kwanza kubuni meli, tungesema ni Nuhu. Tengeneza safina kwa mti wa mvinje. Nuhu kuwaambia watu, jamani, nimeambiwa nitengeneze safina kwa mti wa mvinje, ilikuwa kicheko. Ilikuwa kicheko. Gharika inakuja, ilikuwa kicheko. Mti wa mvinje utuokoe sisi na gharika. Mungu anafanya tofauti. Sasa amemleta Yesu kwa njia ya mwili. Kwa njia ya mwili. Na kwenye imani yangu ilikuwa huwezi kusema kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu ni ngumu. Kwa sababu Mungu vipi avae mwili? Avae mwili namna gani? Mungu anazaa. Ndio ilikuwa tunazungumzia hilo. Lakini Mungu wa walokole anazaa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni kupigwa tu chenga la macho. Sasa Yesu ana asili mbili. Na ile asili ya kwanza si nzuri sana. Si nzuri sana. Na ikishikiliwa sana na watu katika mtazamo, Yesu atachengana nao katika kuwasaidia. Sema amina kama unanielewa. Jamani, tuko pamoja. Tutafuatilia haya maandiko, lakini nataka uelewe, ukimjua Yesu jinsi alivyo, maisha yako yatabadilika. Biashara yako itabadilika. Ujana wako utabadilika. Hata namna ya ibada itabadilika. Haleluya. Tuko pamoja, mtu wa Mungu? Kwa hiyo ana asili mbili, mwanadamu 100%, Mungu 100%. Na anataka ufahamu wa kila moja ukae namna anavyotaka yeye. Sema amina kama unanielewa. Sikiliza, tufuatilie maandiko. Yesu amekuwa akishindana na fahamu za watu wengi tangu zamani na hata leo. Katika Marko ile sura ya 6, yuko nyumbani kwao Nazareti. Yuko nyumbani kwao Nazareti. Siku ya Sabato akapewa kufundisha. Wakati alipokuwa anafundisha, mambo matatu wale wanaofundishwa waliyagundua. Waliyagundua mambo matatu. Jambo la kwanza ambao waliyagundua, walishangaa chanzo cha mafundisho yake. Chanzo cha mafundisho yake walishangaa. Na hii ni kwa sababu Yesu hakuwahi kusomea kwenye vyuo vya marabi, lakini ana elimu zaidi ya marabi. Tuko pamoja? Kwa hiyo wanashangaa mafundisho yake, maana anapokuwa anafundisha wanaona kwamba wana kasoro. Amejua wapi yaliyomo ndani yetu yanayohusiana na Torati, ameyajulia wapi? Wapi ameyajulia? Hatujawahi kumsoma, kumuona Anasoma kwenye vyuo vyetu vya marabi. Amejua wapi? Chanzo cha mafundisho yake kiliwashangaza. Kiliwashangaza. Hata leo unaweza ukanishangaa. Nahubiri ndio, unaweza ukanishangaa. Mnyaturu anapiga gombo sawa, unaweza ukanishangaa. Wewe ninapokuwa nahubiri, wewe inakusaidiaje hilo lilolisikia? Linakusaidiaje? Linakupa nguvu gani lile ambalo unalisikia? Linakupa namna gani? Mchungaji Mjaki akisimama hapa akasema, wasema mchungaji wetu huwa anarukaruka, kwa kweli nampenda, huwa ni mwepesi, na anapoanza kuhubiri mambo yanakaa vizuri. Wewe unakaaje vizuri na Yesu? Vile yale anayoyahubiri una viwango gani ya kuyaelewa? Na unatembeaje nayo? Yanakusaidiaje kwenye maisha yako? Hicho ndicho ninachotaka. Maana hata kama umsifie, hata kama unisifie, je, hayo ninayokuambia yana sehemu katika maisha yako? Sema amina. Sema amina. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaweza ukashangaa. Jambo la pili, walishangaa hekima yake, yani akili aliyokuwa nayo, ufahamu aliyokuwa nao, walishangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, walishangaa miujiza iliyokuwa inatendeka. Maana akisema kiwete nyoka, ananyoka miguu. Akisema aliyepindana nyoka, ananyoka, kule kupinda kunaisha. Akisema kipofu ona, macho yanatokea, anaona. Wakashangaa, wakashangaa. Kusudi la Yesu kuonyesha ile miujiza inazungumza vizuri kwenye Yohana 20:30 ile 30 na kuendelea. Nasema kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, akiwa na makusudi matatu, kwamba ile ishara ya kuona kipofu ameona, yule aliyeona kipofu ameona, achukue hatua ya kuamini, ya kuamini. Akishachukua hatua ya imani, yako matokeo ya imani ambayo ni uzima kwa yule aliyeamini, tena unaitwa uzima wa milele. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Sasa Yesu akiwa nyumbani kwao alitaka waone zaidi, lakini sikia walichokisema baada ya kumsifia katika haya yote. Biblia inasema ndipo wakarudi wakasema, pamoja na hekima hii, pamoja na mafundisho haya, pamoja na miujiza hii, lakini si mwana wa seremala? Si mwana wa seremala? Lakini wakina Yuda hapa si yuko ndugu yake Yakobo si yuko hapa, na dada zake si wako hapa? Biblia inasema wakajikwaa. Wakafanya nini? Wakajikwaa. Walimtazama katika ubinadamu wake, wakamshusha viwango, wakashindwa kumtazama katika uungu wake, ili aweze kuwainua, aweze kuwabariki, aweze kuwatendea kama nyumbani kwao. Sema amina. Naomba usishangilie tu mahubiri, naomba uwe na Yesu mwenyewe ndani ya maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Wewe sema haleluya, hakuna shida. Hiyo furaha ninayoitaka maana yake iwe ya Yesu aliye ndani yako, ambayo ukisikia unainuliwa tena nafsi yako, alafu unamtazama, unaona ushindi katika maisha yako. Haleluya. Jamani, wangapi tuko sawa sawa? Wangapi tunaelewana? Sasa ufahamu ndio shida juu ya Yesu ni nani. Wakasema ni mwana wa seremala. Hata mimi ukinidharau namna hiyo bwana, inabidi nisifanye chochote ninachokuwa nataka kufanya. Yesu akasema kwa kweli nabii hakosi heshima kwao. Unajua huyu mzee unaweza ukamzoea kwa sababu ni mchungaji wako wa siku zote. Tuko pamoja?
Kwa sababu unagonga, unafanya nini? Atakaposema akuombee maombi ya imani, huwezi ukapokea, kwa sababu umemdharau dharau sana, umemzoea zoea sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata Yesu walimuonaona tu kama mtu wa hapa hapa, tutampaje heshima? Na ndio maana miujiza ikawakwepa. Yesu, Biblia inasema akaponya wachache waliokuwa na haja ya kuponywa, hao ndio akawaponya. Sema amina kama unanielewa. Jamani, tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema akashangaa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe lengo la Yesu ni kwamba alitamani wajue kwamba Mungu yuko katikati yao, katikati yao. Waache ule ubinadamu wa kuzaliwa na kumuona anafanya kazi ya useremala, ila warudi wamuone kwamba huyu pamoja na yuko kwenye kazi ya useremala, lakini ndio Mungu wetu katikati yetu aliye na uwezo wa kutusaidia. Nami nataka niseme na kanisa la Msewe, Yesu ni Mungu kwenu. Yeye ndiye mwenye nguvu sana, mwenye mamlaka sana, mwenye uwezo sana, anao uwezo kamili wa kuwasaidia, ila kinachohitajika ni kumtazama katika uungu wake. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Tuko pamoja? Unanielewa mtu wa Mungu? Siku za leo tuna watu wanaoshangilia nguvu za kiroho hawana. Likija jaribu la dhambi, pu, ashaanguka kule, hayupo tena. Kijana wa kipagani toka nje kule. Eti anaangusha binti kanisani aliyemfahamu Yesu. Hii ni shida, ni shida. Hukutaka kuokoka, hukutaka kuwa na Yesu. Ndani ya wokovu iko nguvu ya kuendelea mbele. Sema amina kama unanielewa. Tuko pamoja mtu wa Mungu? Kwa hiyo shida imekuwa ni ufahamu. Naomba tusogee kidogo kwenye Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 13. Yesu anacheza na uelewa, na uelewa, na uelewa. Na leo ukisema Yesu ni Mungu kwako, pokea miujiza yako kwa namna ya kipekee. Sema amina kama unanielewa. 16:13 inasema Yesu akiwa Kaisaria Filipi, Kaisaria Filipi, akawaita wanafunzi wake. Hapa sio wale wa nje, akawaita wanafunzi wake, naye aone uelewa wao, uelewa wao. Akawaambia, jamani, huko nje, huko tunakopita pita, naweka mikono, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wananisemaje huko nje? Wananiongeaje huko nje? Sikiliza, wanaojibu ni wanafunzi wa Yesu. Wanaojibu ni wanafunzi wa Yesu. Ujue ufahamu juu ya Yesu imekuwa ni shida, lakini mimi nausemea Msewe ili watu wazibuke, wapokee neema zao, wapokee baraka zao, wainuliwe kwa viwango vikubwa. Sema amina kama unanielewa. Akawauliza hivi, nyi wanafunzi wangu, huko nje watu wananisemaje? Hebu niambieni nipate kusikia, maana nyinyi mko karibu na watu. Mimi niko peke yangu na watu wananisonga ni wengi, na hawawezi kuniambia mimi, maana wananiogopa. Lakini nyie sasa ambao ndio mnapata habari, hebu niambieni wanasemaje? Wakaanza kama unavyosoma pale, wala hawatoi majibu ya maana. Na hii ndio imekuwa shida huko mitaani. Yeah? Hawatoi majibu ya maana. Wanasema, hebu niambieni wanasemaje? Wakaanza kusema, wewe huyu Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji anayesema ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alitumwa na Yesu. Mmesema hamna kodi, nendeni mkatoe yule samaki mtakuta hela hapo. Lakini anaitwa Yohana. Alafu wao hawarudishi majibu kwa wale wanaouliza. Huyu anafanana Yohana Mbatizaji. Kweli, kweli, kweli. Kweli anafanana na Yohana. Huyu anafanana na Elia. Kweli, kweli. Kweli. Halafu ndio wanamfuata. Huyu anafanana na Yeremia. Umegonga hapo, ndio sawa sawa. Anafanana na Yeremia.
Au huyu anafanana na mmoja wa manabii. Sawa. Sasa wale wa nje wangejuaje kwamba Yesu ni Kristo? Watajuaje leo kama Yesu ni Kristo? Wataelewa nini leo kama Yesu ni Mungu? Wataelewa nini? Lazima wapatikane watu ambao wanajua kutetea Ukristo. Kwenye mikopo mko namba moja. Kwenye vikoba mko namba moja. Sijakataa. Kikoba ni kizuri bwana, si kinafanya biashara yako angalau iende. Kwenye injili uko kwa viwango gani? Uko kwa viwango gani? Kwenye kumweleza Yesu uko kwenye viwango gani? Kwenye kutaka mchumba uko namba moja. Uko namba moja. Niseme niache? Niongee nisiongee? Yesu ni mkuu au sio mkuu? Ni mkuu zaidi ya biashara yako au biashara yako ni kubwa? Wewe una viwango gani katika kumtambulisha huyu Yesu? Maana mara nyingine unakuta jamaa anavuta sigara, alafu na lokole limekaa pale linafanya tu hivi. Ufunuo juu ya Yesu unaleta hasira. Tunaelewana watu wa Bwana? Niliwahi kusafiri kwenye basi, nimemtafuta Bwana ambayo nilikuwa simpati kule, nikampata sasa. Nimemtafuta Bwana, nimekaa kwenye kiti tu namna hii, ile nimekaa hivi, pepo likalipuka kwa yule niliokaa karibu naye. Mimi nimetulia tu. Huyu mbaya, huyu mbaya, huyu mbaya. Nataka makondakta waseme ubaya wake nini. Wakaanza kumwambia ubaya wake nini, ametoa macho namna hii. Wakaniambia mzee vipi? Nikamwambia na Yesu hapa nilipo. Yesu hawezi kukaa na ibilisi karibu, nina Yesu hapa na tiketi nimelipa. Unanielewa ninachosema? Ukimjua Yesu ni nani kila mahali utatesa wewe, hutaonewa wewe, hutayumbishwa wewe.